E bwana, mitandao ya kijamii imeweza kuchachamaa sana na kuweza kubamba moto kwa asilimia kubwa sana kutokana na kwamba hadi news ambazo zinakuwa zinapresentiwa hapo zimekuwa zikibamba sana na direct zikiwa zinawahusu hawa ma celebrity ambao ni wakubwa sana katika industry na ambao of course wamekuwa wakifanya vizuri sana katika industry. So chochote ambacho wanakuwa nakifanya kinakuwa kinapewa attention ambayo ni kubwa sana kwa idadi kubwa ya watu. So kuna hii issue ambayo ina trend katika mitandao ya kijamii right now ambayo of course niliweza kuwapa episode yake ya kwanza kwenye video ambayo imepita kuhusiana na issue ambayo imeweza kuhappen kuhusiana na hawa watu watatu ambao nikizungumzia Diamond Platnumz ambaye mimi naweza nikamuita kwenye hii scenario kwamba ndo middleman, lakini pia mwingine ni Zuchu, lakini pia mwingine ni Tanasha Donna bwana. Baada tu ya Diamond Platnumz bwana kuweza kumsurprise mpenzi wake wa zamani au mzazi mwenzie ambaye anaitwa Tanasha Donna, kuliweza kuzuka mambo mengi sana na Zuchu akaweza kumwashia moto mkali sana Tanasha Donna, lakini bwana muda huu Zuchu hajaweza kuishia hapo bwana, ameweza kuandika barua pepe ambayo ni nzito zaidi, ambayo hii direct ikienda kumuhit Diamond Platnumz bwana, na akifunguka vitu vingi sana kuhisi kwamba sasa mambo ambayo amekuwa akifanyiwa na Diamond Platnumz bwana yamekuwa kama vile ameweza kukithiri kwa namna moja nyingine, kwa sababu watu walipokuwa wanamuitaga kwamba Zuchu ni king'ang'a, basi walikuwa wanamaanisha kwamba amekuwa akipigwa matukio mengi sana, lakini still amekuwa akimng'ang'ania Diamond Platnumz akiamini kwamba yule ndo mtu ambaye ni sahihi kwake, lakini pia ndiye ambaye anaenda kufanya pia ye kujikuta anafikia ile dream yake ambayo alikuwa anahitaji kwa kipindi cha muda mrefu, au ile vision ambayo alikuwa nayo anakuwa anaifulfill kutokana na uwepo wa Diamond Platnumz, kama kuweza kujenga familia na Diamond Platnumz, lakini pia kuweza kujikuta kwamba anafanikiwa zaidi kufika level ambazo Diamond Platnumz ameweza kufika. So ili aweze kufika hizo level lazima apate strategies, mbinu, vitu kaa hizo kutoka kwa Diamond Platnumz mwenyewe. So kuna jambo ile ambalo limehappen na mwisho wa siku bwana limeweza kumfanya pia Zuchu kuweza kuona kwamba bwana, kuna wakati ambapo mtu unafika basi unaona kuna hii point inabidi tu uweze kubadilisha maamuzi au uweze kufocus na maisha yako binafsi, kwa sababu ukishindwa kuona kwamba kwenda au kubebeka kwa namna moja nyingine au kumbeba mtu, basi jaribu kumove mwenyewe kwa namna moja nyingine, kwa sababu amekuwa akimbembeleza sana Diamond Platnumz ampatie mtoto ili na yeye pia apate ile pressure ya kuweza kuona kwamba the way ambavyo watoto wake ambavyo anawatreat watoto ambao amewapata na wake wengine au wapenzi wengine kama vile Tanasha Donna ambako huko ana mtoto wake anaitwa Naseeb Junior, lakini pia kwa upande wa Zari the Boss Lady ambako wako wawili, nikimzungumzia Tiffah na Nillan, basi ule upendo na yeye awe anaoneshwa kwa namna moja nyingine wa yeye baada tu ya kuweza kupata mtoto, kwa sababu amekuwa akiona jealous kubwa sana pindi ambapo wanakuwa wanapewa treatment ambayo ni ya ki-VVIP watoto wake ambao amewapata na hawa wanawake ambao nimeweza kutajia, either kwa Zari the Boss Lady au kwa Tanasha Donna. So hii kitu imeweza kumfanya pia Zuchu kuweza kufunguka sana na kuhisi kwamba amefika point bwana ya kuanza ku give up katika hili penzi, kwa sababu amestay kwa kipindi cha muda mrefu sana, lakini impact yake bwana amekuwa akipokea tu maneno mazito sana kutoka kwa watu kwamba labda kama anaumwa hawezi kushika ujauzito, kwa sababu kwa upande wa Diamond Platnumz ameshaonesha kwamba yuko na uwezo mkubwa sana kufanya production au kuweza kuzalisha, kwa sababu amepata watoto katika sehemu mbili tofauti, lakini pia kuna zingine pia ambazo zinasemekana kwamba ana watoto wengine wa nje kwa namna moja nyingine, mbali na hawa ambao watu wengi wamekuwa wakiwajua, nikimzungumzia Tiffah, Nillan, lakini pia na Naseeb Junior. So hii issue bwana imemfanya Zuchu amekuwa akipokea maneno mengi sana ambayo of course amekuwa akimuunderrate kwa namna moja nyingine, lakini pia akiwa anamuumiza sometimes kujikuta kwamba hivi vitu vyote vinakuwa vinafanyika ni kwa sababu tu ya maamuzi ya mtu mmoja ambaye ni Diamond Platnumz. Kama akiamua kuweza kumpatia mtoto, basi atakuwa amemuokoa kwenye majanga kama hayo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe, kucomment, kulike na kushare our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ndo muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare our YouTube channel, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda. Guess what bwana, hii issue imekuwa ni blow up sana kwa sababu Zuchu bwana hajaweza kuishia katika mitandao ya kijamii tu Instagram kwa kuweza kuandika hiyo short sentence ambayo ni kubwa sana, lakini ameenda pia kipande cha Snapchat na kuweza kurekodi video ambayo ikiweza kumuonesha ni kwa jinsi gani ambavyo yuko na machungu mazito sana kutokana na scenario au vitu hivi ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akivifanya, na ni kama ndo matukio ambayo amekuwa akimpiga mara kwa mara kwa mara, kama akitumia kama ndo fimbo fulani hivi ya kuweza kumchapia, kwa sababu yeye Hajaweza kufanikiwa kuweza kumpatia mtoto, lakini pia bado hajafanikiwa kuweza kupewa zile promise angalau kwamba ataweza kuolewa na vitu kaa hizo, japokuwa amekuwa akireveals haya maswala kuhusiana na masuala ya kupata mtoto na kuolewa so many times, haswa akiwa na perform kwenye show zake, basi amekuwa akiomba hata watu pia waweze kumwombea kwa Diamond Platnumz, yani wale fans waweze kumwombea kwa Diamond Platnumz basi waweze kufikia ile dream ambayo alikuwa anahitaji kwa kipindi cha muda mrefu. So all in all bana, hii issue imekuwa ni moja kati ya issue ambayo ni discussed sana kwake na imeendelea kumfanya pia kujikuta ameanza kuchukua maamuzi ya kushindwa pia kuzuia zile emotions zake. That's why tunaona result anayoifanya, ameanza kurekodi baadhi ya videos ambazo anakuwa anazungumza sana vibaya, maneno ambayo direct yanakuwa na hit Diamond Platnumz kwa namna moja nyingine, kuweza kumponda kwamba amekuwa akionyesha upendo mkubwa sana haswa kwa watoto wake ambao amewapata na wanawake zake hao wengine kama Tiffah ambaye amempata kwa Zari the Boss Lady, lakini pia na Nillan ambaye amempata kwa Zari the Boss Lady, na upande mwingine huku kwa Tanasha Donna na mtoto ambaye anaitwa Naseeb Junior. Lakini kwa upande wake yeye bwana amekuwa akifeel so desperate kuona kwamba hapati ile 100% treatment. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni muda wako wewe sahihi wa kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambayo roho inapenda. In case what, hii issue bwana imezidi kublow up kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu watu wengi wameanza kuipa attention na ukubwa ule ambao ni mkubwa sana, kuweza kuona kwamba ni kwa nini Diamond Platnumz amekuwa akichukua maamuzi kama haya ya kuto kufulfill ile dream ambayo Zuchu amekuwa nayo kwa kipindi cha muda mrefu. Je, amekuwa yuko na mwanamke mwingine ambaye anamridhisha kuliko Zuchu, au kuna nini kingine ambacho kipo behind the scene ambacho hichi kinamfanya pia Diamond Platnumz bwana ashindwe kufanya kile kitu ambacho kitaweza kumfanya pia Zuchu aweze kufeel kwamba right now yupo kwenye relationship na Diamond Platnumz, kwa sababu right now ni kama vile ameweza kuegeshwa hivi kwa namna moja nyingine, kama pambo fulani tu ambalo lipo hapo pembeni yake. So ni kitu ambacho of course kimekuwa kikimuumiza sana na kuweza kuona kwamba hajaweza kupata haki yake ambayo alikuwa anahitaji, haki ile ya msingi ya kuwepo kwenye mahusiano na mtu kama Diamond Platnumz. So all in all bana, let's see ni nini ambacho kitaendelea, kwa sababu still Diamond Platnumz hajaweza kutoa neno lolote kuhusiana na scenario hii, japokuwa Zuchu ameweza kufunguka mambo mengi sana kuhusiana na Diamond Platnumz, kuweza kufunguka ukurasa mkubwa zaidi wa vitu vingi ambavyo amekuwa akipitia kutokana na ile treatment ambayo Diamond Platnumz amekuwa akiifanya juu yake kwa namna moja nyingine, kuhakikisha kwamba anamtreat katika namna ambayo inakuwa ni mbaya zaidi sometimes, lakini pia kumpiga pia na vibomu au vipigo vitu fulani hivi ambavyo watu wengi wamekuwa wakimtem kama Zuchu sasa ni king'ang'a, kutokana kwamba kuna vitu ambavyo Diamond Platnumz anavifanya direct tu kumuonesha kwamba hamkubali au hampendi kwa namna moja nyingine, lakini still Zuchu amezidi ku lock in. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.